Viona kutoka mbali. Tuachane na masuala ya twiga, tuangazie masuala ya vijana na biashara. Vijana kutoka kaunti ya Kwale wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali na uwekezaji katika biashara ndogo ndogo ili kuinua kipato chao na kuboresha maisha yao. Mafunzo hayo yameendeshwa na shirika moja la kijamii kupitia mradi wa kujenga amani unaolenga kuwawezesha vijana kupata njia mbadala za kujikimu kimaisha. Kupitia mradi huo, vijana wanahimizwa kujitenga na vitendo vya uhalifu, matumizi ya dawa za kulevya na tabia zisizo za kimaadili zinazochangia kuporomoka kwa maadili na usalama wa jamii. Mradi huo unatekelezwa kwa lengo la kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na kuwapa maarifa ya kiuchumi ya kuwasaidia kuwa na maisha bora.
Ambao wako na ujuzi na hawana certificate. So tutawezesha kuwapatia mtihani na NITA ili waweze kupata hizo certificates. So tukishirikiana na haya mashirika tunaona kwamba tunaweza inua vijana wetu waweze kujiendeleza kibiashara, kiuchumi na waweze kujitoa katika mambo ya uhalifu na vitu zingine ambazo zinaweza kurudisha maendeleo ya jamii.
La business exhibition kwanza ni kuwaleta karibu wanabiashara wadogo wadogo pamoja na wale stakeholders, ambao lengo kuu hasa kuwaleta karibu na stakeholders ni kuwa hizi small businesses ziweze kuwa supported na ziweze kuinuka kusaidia vijana. Lengo kuu na kuinua hizi biashara ni kuwa vijana wawe na alternative way za kujikimu kimaisha, kwa sababu tunajua wakishakuwa na kitu cha kufanya hawataweza tena kukaba watu shingo kule vichochoroni, na amani itapatikana katika eneo letu.
How am I going to find that money yenye itanisupport mimi na familia yangu? Ni biashara, through business, through kujitolea ama kukuzwa kutoka nje ili kuweza kupata ile pesa. Nataka kupata pesa kwa njia ya halali. Most of us tunazaa kabla wakati wetu juu ya pesa. So twaombeni ama tuomba msaada wenu mtuweze kutusaidia na mtuweze kutuongoza ili tunasi tufike pale ambapo wenzetu wako.
Bila shaka ni muhimu kwa